Mkutano wa leo umejikita katika kuangazia ushiriki wa watu wenye ulemavu katika maendeleo, masuala ya kiuchumi na ya kijamii pia, lakini pia kuelekea kwenye dira ya taifa inayokuja ya 2050, kuna maoni mengi ambayo watu wenye ulemavu wenyewe wametoa, na tunaona kwamba dunia kwa sasa hivi inakwenda kidigitali zaidi. Kwa hiyo tunadhani haya ni maeneo ambayo pia serikali itabidi iangalie sana, hasa katika kuwezesha kundi hili kuweza kuaccess miundombinu ya kidigitali ili waweze kujiwezesha pia wenyewe kupata taarifa sahihi, kufanya maamuzi sahihi na zaidi kushiriki katika michakato ya maendeleo na kujiimarishia uchumi wao pia wa mtu mmoja mmoja.
Malengo makuu ya huu mkutano ni kuwajengea uelewa watu wenye ulemavu katika masuala ya sensa, uchumi na fursa. Lakini tutakwenda kuangazia zaidi katika masuala ya uchumi, kwamba ni fursa zipi mpaka sasa watu wenye ulemavu wameweza kushirikishwa na wao wameweza kushiriki. Lakini pia tutaangazia matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo imefanyika mwaka 2022, kwamba takwimu zinasemaje na namna gani tunaweza tukatumia haya matokeo ya sensa tulionayo katika kuwanufaisha watu wenye ulemavu katika masuala ya uchumi na maendeleo.
Swala la ajira limekuwa ni mfupa mgumu kuweza kutafunika. Sheria yetu namba 9 ya mwaka 2010 inazungumzia kwamba kila penye waajiri 20, asilimia 3 ni lazima wawe watu wenye ulemavu. Lakini ukichunguza kwenye taasisi, mashirika na makampuni, hiyo asilimia 3 haijafikiwa bado. Lakini pia sheria inampa mamlaka kamishna wa kazi kuhakikisha kwamba anapokea ripoti kutoka taasisi hizo kuangalia namna gani, idadi gani na watu wenye ulemavu wangapi ambao watakuwa wameajiriwa. Kwa hiyo mimi niseme tu katika hili bado ni tatizo sugu sana. Labda nitoe rai tu sasa kwa kamishna ambaye ni mwenye dhamana pamoja na sisi vyama vya watu ulemavu tufanye ukaguzi kwenye mashirika na taasisi hizi ambazo zinapaswa kuajiri watu wenye ulemavu. Lakini pia tumekuwa tunapigia sana kelele kwenye vyama juu ya ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu. Bila ruzuku vyama huwezi kuviendesha.
Huko nyuma tumekuwa tunafanya uchaguzi kwa changamoto mbalimbali, na mwaka huu nafurahi kwamba angalau watu wameanza kuzungumzia uchaguzi huo mapema. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali kwamba sisi kama watu wenye ulemavu tunahitaji mazingira rafiki, mazingira ambayo ni fikivu, vifaa vyote vya uchaguzi viwe fikivu kwa watu wenye ulemavu aina zote, lakini pia kuwe na kanuni zinazoongoza uchaguzi huu ambazo zinakataza kila namna ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu, ili watu wenye ulemavu sasa watakao kuwa wana sifa za kupiga kura wapige kura vizuri, wenye sifa za kugombea wagombewe na wagombee na watendewe haki za kupigiwa kura na kuchaguliwa kama raia mwingine bila kubaguliwa kwa kigezo cha ulemavu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.